Time is up. Time up, time up, time up. Pens down. Give me your papers. Pens down, give me your papers. If you had something to write, you should have written before. Time up, time up. What you have written is what you will get. Time up, time up, time up, time up. You have all the time to write what you are writing now. Have you written anything? But it's your future. Thank you. You can now break.
Hiyo mara tumemaliza hiyo shughuli sasa. Tupatane huko mtaani.
Wachani kielele. Nimeenda break.
Nimeenda break pia mimi.
Yaani Prince anatuchukia aje?
Mbona?
Na vile niko naomba Mungu tulete wewe invigilator ule kale kade tuliona.
Oh, wala kalikuwa kameiva.
Kalisema anaitwa Masi. Ako kangekuja kutuinvigilate.
Aka
Ungekuwa unapata zote zote.
Na mimi singeandika kitu bana.
Kalikuwa kayoni.
Ule venye uko umejibeba vizuri wewe.
Sasa
Check, check na hii dhafu, umeona hii dhafu ya namba 29?
Ai.
Wacha mambo ya idhafu hapa wewe.
Umeiona? Acha mchezo. Hii dhafu si uona wewe umepata answer gani?
Huyu jamaa anaongelea nini?
Shida wewe nyamazanga manze.
Hesabu saa hiyo imeishia huko kwa daro.
Unajua huja hakuna kitu umeandika. Najua hadi barua yako iandiki.
Wase su nyamaza msee.
Wewe kwanza nyamazia wewe.
Hiyo teo imeisha. Ama mnaonaje wase?
Unakuwa na
Wewe nyamaza.
Hiyo nyamaza, hii teo
kiherehere wewe.
Nyamaza.
imeisha.
Mtaniachisha nyinyi.
Wewe nyamaza. Na hizo dreads zako zimesimama kama masikio yako.
Mtaniachisha. Nitampiga nyo. Wewe na usiniambie hivyo.
Ah, wewe fanya aje? Hesabu ni yako peke yako.
Usiniambie hivyo. Usiniambie hivyo wewe. Usiniambie hivyo tu.
Mama.
Mnikanishie huko hapa.
Ah, wewe sasa wewe nini unaweza fanya?
Wewe
Huyu Mori anaweza fanya nini?
Ngoja, kaa hapo. Tungepigana na hesabu hivyo.
Eh, ungefia wala.
Bana. Tulia, simama pale.
Ah, huyu jamaa anajiona venye anaweza pigana.
Simama pale.
Huyu jamaa anajiona venye anaweza pigana.
Simama pale.
Ukiwa na dread si ati unajua vita.
Hapana, usiniambie hivyo wallahi.
Ah, tulia.
Tulia, relax.
Just relax and wait for your zero.
Eh, manzi.
Unajua kitu ilimaliza ni
Ati zero.
Wacha tusikie.
section
Zero.
Wacha tusikie, ha.
Section B.
Aha.
Wewe. Section B.
Aha.
Kia kanajifanya malaika.
Yani section B yani wacha tulete, yani huwezi tuletea. Unajua tulikuwa mwalimu alisema hapo tumasi itakuja section B.
Walai.
Mkiwa na nani?
Walai.
Mkiwa mlikuwa siku gani?
Ngoja, lakini uzuri ni ati ile namba ile tulikuwa tumepractice na wewe nimepata. Mimi nilipata 62, number 34. Number 32, si nilipata 62.
62. Ilikuwa 60. Amo uliadd by wewe na nilikwambia usi hiyo nini usiadd.
Inatumiwa board masi ilikuwa ya plus.
Uliadd tu. Na tulikuwa mimi nilikuwa nimepata 60 lakini hiyo question imesema usiadd tu wewe ukaadd.
Ah, ngoja, ulipata ngapi?
Nipata 02.
Wewe ulifanya exam, ulipata ngapi?
Mimi nilipata 262.
200 eh?
62.
Ai.
Hiyo answer ilikuwa 60.
Sikia, hiyo ndio idhafu.
Kwani hamkuona?
Hiyo ndio idhafu mnasema mlikuwa mmepigia kacho.
Ilikuwa ngapi wewe juu unapiga
Ai,
Wewe ilikuwa ngapi?
kelele?
kwenda mimi nilikuwa na si mimi nakwambia nilikuwa ninamwibia siri, nilikuwa na tenje manze.
Ulipata ngapi? Wacha maneno
Ulipata ngapi?
Ah, msiniulize.
mingi. Ulipata ngapi?
Ah, wewe mimi hadi sijui.
Huwa unataka kufanya hesabu.
Wewe sitaki kiherehere nyinyi.
Mimi nilipata 100K.
Ulipata?
100K.
Kwenda huko.
Lakini ng'ombe.
Kwenda huko. Toka kwenda huko.
Ah, wewe mwezi mzungu unatuuza.
Ng'ombe.
Jibu ilikuwa 62 ama namna wewe chopi wacha chopi ongee.
Ah, basi nyamazeni
Wacha
Wacha chopi ongee.
by nyamazeni.
tusikie, wacha tusikie, wacha tusikie.
Chopi, jibu ilikuwa ngapi? Wewe huwezi anguka hesabu. Sasa ilikuwa ngapi? Ni nini unatuhurumia? Kwani hata hukuona kitu?
Tuambie kuchorero, acha tusikie.
Mimi najua nilipata 60.
Acha amepata yenye nilipata.
Oh, si utulie, answer ni 62. Ulipata ngapi?
Nyamaza tusikie. Mimi najua.
0.02.
Bana.
Ngoja na mimi niliandika 2 million.
Ah, huku na haya.
Ni 2 million.
Ngoja, ngoja.
Kai.
Wewe.
Lakini this time naona akakianguka mtihani
Ah.
Lakini kitu ingine as far as umefuata steps za mau ni
aka.
Hapana.
hivyo.
Ngoja, hapana, fanya hivi.
So guys, oh,
Acha tuulize mwalimu. Mwalimu kama mwalimu.
Ama tushakuja
Unaona ile kwa mtihani section B, ile number 1 section B.
Mhm. Okay.
ilikuwa number 1, ilikuwa number 34.
34 wewe.
Sawa, hiyo number 34.
Tu juu kufanya exam.
Unataka nini nayo?
Msichana number 34 ilikuwa ngapi?
Hiyo answer jibu ilikuwa
Ilikuwa ngapi?
Jibu.
Ujibu? Kwani muulize hiyo sana?
Teacher hizo
Hiyo
Swali.
tumeulizana hapa.
hiyo hapa hivi watu.
Oh, anza haikuwa ngumu. Ilikuwa 0.02.
Okay.
Shida iko wapi?
No, mwalimu ulifanya vizuri.
Si mimi ndio niko marking scheme. Na mtoke hapa mwende lunch, mnapiga kelele sana.
Mimi niko sure si mwalimu atasahisha. Jibu ni 2 million.
Hii mtihani ni ya lek.
Jibu ni 2 million.
Mwalimu anajulia wapi?
Ngoja, ngoja. Ngoja. Uanguke mtihani na umekonda. Wewe in future labda ufanye advert ya njaa.
Nilipata 640.
Hiyo nayo ni noma. Hiyo ni
Wewe na wewe. Sasa unacheka. Ati ulipata 2 million.
Ndio, nilipata 2 million.
Unaona hizo 2 million ulipata? Hautawahi pata pesa kama hizo kwa maisha yako.
Sasa wewe ndio unatoka hapa.
Enda tu choo.
Enda manze.
Kwenda tu home wewe.
Kanono, ona nono kwe nguruwe ama. Mzungu wa moshi.
Eh?
Acha tu nikuongelesha kama rafiki yangu.
Eh?
Tafuta advert ya kiwi mapema ndio best.
Mzee ni noma. Mzee ni noma. Beta yangu sasa.
Au alipata 02.
02.
Ati ulipata?
02.
Uliona wale wase wenye waliiba 94 million. Sasa unaweza kuwa mmoja wao.
Yaani in short unaweza kuwa mwizi.
Lakini jamaa alijaribu.
Wewe ulipata ngapi?
Nilipata 264.
Ati?
Nilipata 264 bana.
He. Shida si wewe, shida ni wazazi wako.
Hiyo sasa amekuwa personal.
Buda.
Sasa baba yake alikuwa anapata 264.
Hiyo ni kumaanisha like venye huyu jamaa anaanguka mtihani.
Baba yake
Acha tuseme ukweli.
Also imetoka kwa familia.
Hii ni
Hiyo ni kali.
Buda, relax, relax.
Ni life, ni life.
Lakini wewe ni mjanja.
Lakini wewe ni mjanja. Hata umejaribu.
Afadhali wewe kuliko wa advert ya kiwi.
Hadi watu wa kiwi ilikuwa noma.
Na kanono.
I thought ni forehead, man.
Na kanono.
Ingeua.
Hiyo hata iko.
Kwanza kanono hapa kuna line.
Yangu hata iko yangu iko.
Mimi
Hadi ukienda kwa ile guta
Ngoja, acha nikuulize swali wewe. Unajua umetuchongoa hapa na makelele mingi.
Sana.
Unajua Mike Zuckerberg alikuwa anapata zero kwa exam.
Ni kweli.
Alikuwa anapata zero kwa exam. Ushaona wapi light skin ameomoka?
Wallahi, ni ukweli sijaiona.
Umeharibikiwa na omena.
Ana pesa.
Ana wanaga.
Unaona ama light skin hawa? Anafanya kazi za urembo urembo huko.
Bas, beautician.
Wakupaka nails.
Wewe toka hapa. Sasa juu ulipata right answer. Wewe
Na wanauza hata wanauza mayai.
Wewe toka hapo, toka hapa.
He. Mimi sipendi kuargue na watu wenye hawana future.
Wacha
Ah, toka hapa basi.
Toka hapa, wewe
Wewe uko na future enda. Wewe uko na future enda. Aya.
Siku kufunga mimi namaliza nako kitu mimi.
Kajama kadogo Wala enda, enda.
Kama tuzoea. Ishia huko.
Kwenda kabisa.
Nakwambia mimi nitakupiga.
Hata mpige kelele. The fact remains tulianguka exam.
Sasa sikia sasa toka hata huko.
Hata wewe mfuate, wewe ni msaliti toka. Wewe enda. Kwenda kabisa.
Tatu master.
Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Unaona? Hawa jamaa wana future.
Ah, wawili hawa.
Mimi ndio kusema darasa.
Education
Hata ona wewe jamaa, si ulikuwa na marasa. Ulikuwa na marasa.
Education is not the Ndio hiyo.
Ulikuwa na marasa. Remain hapo.
Education is
Funga mpaka.
Ushaisikia mtu mwenye amepass KCSE amekuwa president?
Hata ni noma. By that anaenda wanakuwa hoka.
Unaona sisi wenye tuna fail.
Wanaenda wanakuwa hoka. Nimepatana na
Ngoja, tusikie, sisi wenye tuna fail. Sisi Sisi ndio tuko na bright future, ndio utapata tunaendesha maprado huko.
Tuko na future.
Lakini tunasoma.
Alafu unajua nilipatana na nini? Nilipatana na jamaa kwa huka anauza ni ananigongea gongea kwa dirisha. Nilikuwa tunaenda home. Niambia ninunulie, mimi niko na
Hiyo.